Mvutano umeibuka katika viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam baina ya askari polisi na wafuasi wa Chadema waliokuwa wakihoji waende kukaa wapi, aliyekuwa amefika mahakamani hapo kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa kesi inayomkabili mwenyekiti wao Tundu Antipas Lissu. Lissu anayekabiliwa na kesi mbili za jinai ikiwemo uhaini na kuchapisha taarifa za uongo tayari amekwisha fika mahakamani hapo, huku kesi zake zikitarajiwa kuanza kusikilizwa muda si mrefu. Awali mahakama ya Tanzania ilitoa taarifa juu ya utaratibu wa kuingia mahakamani hapo, ikiwemo idadi maalum ya watu watakaoruhusiwa sambamba na tahadhari juu ya mlipuko wa COVID-19, sambamba na kusema mashauri hayo yatakuwa mubashara. Mimi ni Tumeka Ndaba na hivi ndivyo hali ilivyo na jinsi ambavyo mvutano uliibuka.
Wewe bana, wewe usianze maneno ambayo hayapo bwana. Unaelekezwa vizuri kistaarabu, utaki ustaarabu. Wewe unakuja mahakamani bosi. Sasa sio ustaarabu. Hebu tuende bwana. Usitafute maneno hapa. Hebu ondokeni bwana. Mmeshatangaziwa, mmeelekezwa kila kitu.
Tukakae wapi?
Ondoka.
Tatizo hata huku tumeambiwa tusikae, msiende. Yaani shida hata huku tumeambiwa msikae.
Shida kwamba
Tunaenda kukaa wapi?
Huku tumeambiwa tusikae.
Huku tumeambiwa tusikae. Sawa, twende wapi sisi?
Nenda nyumbani kwako, si kwako kuko.
Wewe uko nyumba kwenu? Ngoja, wewe usijui pa kwenu. Ndio nikubebe nikupeleke kwa nyumba kwenu. Wewe usijui pa kwenu.
Nenda nyumbani bwana.
Ngoja niongee nao. Ngoja niongee nao.
Nenda kule. Wewe ndio unatuletea migogoro.
Mimi nimeita
Nenda bana, kama kama nenda huko kama unataka kutoka hapa bwana.
Makamanda, tuacheni eneo lao la mahakama. Upande wa pili. Tumewaelewa, tunaondoka, tumewaacheni. Twendeni.
Wewe.
Tunaondoka. Sawa, tunaondoka hapa.
Haya, ondokeni. Mshaelekezwa hapa.
Huku tumeambiwa turudi, lakini imani tumeondoka. Kwa sababu huku pia tushaambiwa tuondoke. Yes, na ndio ninachokisema mimi. Ninachokisema mimi ni kwamba ni bora ionyeshwe sentensi kwamba tuondoke, kwa sababu hata huko afande.
Lakini afande, sisi ni viongozi. Sisi wauni.
Hamna shida.
Yaani wanachama wanatoka mpishe mjumbe kama chukua ingie. Wanachama watatoka wampishe mkurugenzi aingie, ni jambo la kawaida. Wanatumia nguvu. What do you need to use power? Why? Kwa kutumia nguvu kwa vitu vya kawaida sana. Tarehe 20 tarehe 19 kuna mtu alisumbua hapa. Kwa tuingia mahakamani vizuri na tukatoka. Kwa tusumbuane, kwa tutumia nguvu kwa vitu vya hamna. Kwa nini mnaona sisi kama waini kwenye mchezo? Kuna shida gani? Amekuja mkurugenzi, wanachama watampisha aingie mkurugenzi. Watampisha aingie. Kwa jambo la kawaida.
Mama nyuma geuka, hii sheria bila sheria.
Watampisha aingie.
Mama kule. Mama, elewa.
Hivi kwa nini hamtaki kufuata amri halali jamani? Amri iliyotolewa si halali. Naambiwa ondokeni, kwa nini?